Sasa nasomesha hata wajukuu kupitia miti.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kamwene. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana siku ya leo. Lakini kwa namna ya pekee sana niwashukuru wadau wa maendeleo ambao mna majukumu mengi ya ujenzi wa taifa, lakini mmeona ni vema muje muungane nasi katika shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa ugawaji wa miche. Lakini kwa namna ya pekee pia niwashukuru wananchi wa eneo hili pamoja na majukumu mengi mlionayo, lakini mmeona ni vema mje muungane nasi katika kufanikisha uzinduzi wa ugawaji wa miche ya miti katika eneo hili. Lakini mwisho kabisa niwashukuru waandaaji wa tukio hili, uongozi wa shamba la miti la SAO Hill pamoja na management nzima kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya na kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kipindi mahususi cha masika ambacho ndio kipindi kizuri cha upandaji wa miti. Ndugu wananchi, siku hii ya uzinduzi wa ugawaji wa miche ya miti inatukumbusha Watanzania na wakazi wa wilaya ya Mufindi jinsi tunavyoweza kupunguza uharibifu wa mazingira kutokana na ukataji wa miti hovyo. Kwa kufikiria kwanza na kwa umakini zaidi kabla ya kukata miti ili tuweze kuokoa mazingira yetu na kuboresha maisha yetu. Uzalishaji wa chakula chetu ni lazima uende sambamba na utunzaji wa mazingira pamoja na upandaji miti. Ni vema tukapunguza kukata miti ya asili na kuongeza kupanda miti kwa wingi na kwa kufuata maelekezo ya kitaalamu ili tupunguze uharibifu wa mazingira unaosababishwa na sisi wenyewe. Hivyo ni vema tukazingatia yote tunayoelekezwa na wataalamu, kwani misitu ni mali na vile vile misitu ni uhai. Kuwa na mazingira mazuri na kuwa na miti ya kutosha ndiyo chombo imara cha kuendeleza maisha yetu, kwani hakuna kiumbe chochote hapa duniani ambacho hakitumii miti au misitu katika kuendesha maisha yake hapa duniani. Katika maeneo yetu mengi huko tunakoishi, uharibifu mkubwa wa mazingira na misitu unasababishwa zaidi na uchomaji moto, ukataji miti kiholela kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kila siku. Jambo hili linadhihirisha uwezekano mkubwa wa kutoweka kwa misitu yetu. Na leo hii tunapozindua ugawaji wa miche ya miti, ni jukumu letu kuona kuwa uharibifu wa misitu haufanyiki katika maeneo yetu. Vinginevyo, kwa kuharibu misitu tutakuwa tunajiua wenyewe na tunaua vizazi vyetu vijavyo. Tuitunze misitu yetu na tutumie miti michache tulionayo kwa uangalifu mkubwa, na tuendelee kupanda miti kwa wingi na kwa umakini mkubwa katika maeneo yetu huko vijijini. Miti na matumizi mengi sana hapa duniani. Ukiwa na miti utapata moto kwa matumizi mbalimbali. Ukiwa na miti utapata chakula. Ukiwa na miti utapata mvua ya uhakika. Ukiwa na miti utapata hewa safi. Ukiwa na miti utapata rutuba kwenye udongo. Ukiwa na miti utapata maisha marefu. Ukiwa na miti utapata fedha. Ukiwa na miti utapata ajira. Na mfano halisi ni msitu wetu wa shamba la SAO Hill. Na ukiwa na miti utapata mazingira mazuri ya kuishi.
Hapa kwa mwaka huu tuliandaa miche ya kutosha kabisa kwa ajili ya matumizi ya shamba kwa maeneo ambayo tumeyavuna, lakini pia kwa ajili ya wananchi kama mnavyoona. Kwa hiyo mkusanyiko huu leo ni kwa ajili ya kugawa miche ambayo tumeiandaa kwa ajili ya wananchi. Kama mnavyoona iko hapa na tuta la chini hapo pia ipo miche ya kutosha kabisa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo kila mwananchi naamini atapata miche kwa ajili ya kugawa eneo lake, kwenda kupanda katika eneo lake.
Kipekee mimi niseme tunaishukuru shamba, kuanzia uongozi wa shamba Mwanzo mpaka mwisho kwa hiki wanachoendelea kututimizia kwa wananchi wetu. Kipekee nashukuru kwa niaba ya wananchi wa Mafinga mji na halmashauri ya Mufindi kwa ujumla. Tunasema asante kwa sababu wanakwenda kutuanzishia ujasiriamali pia sisi wananchi mmoja mmoja. Na kipekee sisi kama wawakilishi wa wananchi tutakwenda kuisimamia. Tutakwenda kutoa elimu pia kwa wananchi wetu kwamba kwa hiki walichokipata kidogo waweze kukitunza, kiweze kuletea faida katika maisha yao, kwa sababu hii ni rasilimali tunapewa na tunapewa bure kabisa. Sisi tutaenda kuipanda pamoja na wananchi wetu, na sisi kama viongozi tutaenda kuwasimamia wananchi wetu waweze kuitunza, iweze kukua, na pia tuweze kukuza uchumi wa mji wetu wa Mafinga na wilaya ya Mufindi kwa ujumla, kwa sababu miti hii ni ya kibiashara. Tutakwenda kuipanda, tutaenda kuvuna, kwa sababu tumepewa miti aina mbili. Kuna miti kwa ajili ya mbao laini, pia tuna miti kwa ajili ya nguzo za umeme. Kwa hiyo kipekee tunasema tunawashukuru sana meneja wa shamba na viongozi wenzake wote wa shamba kwamba tunasema asante sana. Miti tutakwenda kuipanda pia na kuisimamia kwa muda wote iweze kukua vizuri kama tulivyoambiwa, kutunza shamba la SAO HILL na miti yetu binafsi kwamba tusiweze kuangamiza moto hususan kwa muda wa kiangazi.
Kwanza tushukuru kwa ajili ya siku hii maalum. Tunasema ni siku maalum kwa sababu katika maisha ya kawaida tunaamini serikali inafanya biashara. Sisi ni wanunuzi ambao tunanunua kwenye msitu wa serikali kama wananchi. Lakini pili, sisi ambao leo tunapewa fursa ya kupewa miche ni wafanyabiashara pia. Sasa ni mara chache na ni nadra sana, yaani mtu anayefanya biashara anamtengeneza mshindani mwenzake. Kwa hiyo mimi nadhani ndugu wananchi, tuipongeze sana serikali. Licha ya kwamba inaamini inaweza ikatuuzia tukafanya, lakini naona kuna umuhimu wa sisi pia kupanda miti. Kwa hiyo kipekee tunaishukuru sana TFS. Hii ni dhana njema sana ya ushirikiano. Naamini sisi deni letu kubwa tulilonalo sasa ni kuendelea kulinda msitu huu, lakini pia kulinda miti yetu. Kwa hiyo tukilinda miti yetu ndio tumelinda na miti ya serikali. Sisi kama wananchi naamini tuna cha kujifunza. Lakini bado dhana ya serikali ya kuendelea kutulea sisi ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo mimi nawaomba kwamba leo mmefikia hatua ya kutupa miti, lakini mwende zaidi ya hapo. Na sisi tujue siri ya nyinyi kuitunza miti mpaka kufikia huo umri. Ni kweli tunapata faida nzuri sana kwenye miti. Yaani tunapata faida kwenye umri mdogo. Sasa nyinyi wenzetu tukiuliza katika mazingira ya kawaida mtu atakwambia ile kwa sababu ni serikali. Hapana, kwa sababu mmetengeneza mipango endelevu. Kwa hiyo tuombe muendelee kutupa elimu, lakini muendelee kuangalia dhana namna gani ambapo mnaweza kutuwezesha na sisi tukafikisha miti kwenye umri wa namna hii. Naamini maslahi yake yatakuwa ni mapana zaidi, lakini utunzaji wa mazingira utaongezeka kwa tija kubwa zaidi.
Nikizungumzia tukio la leo ambalo ni ugawaji wa miche ya miti. Kwanza kabisa nashukuru sana uongozi wa shamba la miti SAO HILL, umekuwa ukitoa miche kwa muda sasa karibu miaka 6 hivi, tunaendelea kupata mfululizo, na kitendo hicho kimesaidia sana kutoa hamasa kwa wananchi juu ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia kutumia miti kama ni sehemu ya uchumi. Na sisi kama wananchi tumefaidika sana na shamba letu ile la miti la SAO HILL. Kwa mfano nitaeleza kwamba shamba la miti la SAO HILL pamoja na kutoa ajira, lakini pia kupitia uuzaji wa miti kwenye viwanda vidogo vidogo vya misitu, basi watu wamekuwa wakitengeneza ajira tena nyingine za kusambaa. Kwa hiyo hali ya uchumi katika wilaya yetu ya Mufindi, unaweza ukasema msitu ni kama ndio uti wa mgongo wa uchumi wa wilaya yetu. Na maisha ya wananchi kusema ule ukweli yamebadilika sana. Nyumba sasa za makuti au maarufu kwa nyumba za nyasi, unaweza ukatafuta ukapita kitongoji kizima hata nyumba 5 usizipate. Na hii inapelekea kusema kwamba watu sasa wanaendelea kiuchumi. Na mbali ya kuendelea kiuchumi, lakini pia miti imesaidia kufanya na shughuli nyingine za kibiashara. Kwa hiyo utakuta mbali ya mbao, nguzo, lakini pia hata kile kiwanda chetu cha karatasi Mgololo, kwa sababu mimi ninatoka pale jirani yangu, kwa hiyo nao wamekuwa ni wadau wazuri sana katika swala zima la uchumi. Kwa hiyo nimejiwekea malengo kuhakikisha wazi kwamba kila mwaka angalau napanda miche 10,000 ya miti. Lakini pia nimenufaika nini? Mimi mwenyewe binafsi